Habarini za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya One Life Marketing, basi hakikisha umesubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video mpya kila nikipost kwenye channel hii. Kwenye video hii nitaenda kuelezea jinsi gani unaweza kuunganisha smartwatch Watch 8 Max pamoja na simu yako. Kwa hiyo baada ya kuipokea au kununua saa yako, kitu utakachokifanya utaichomoa hii saa hapa. Baada ya kuichomoa utaichaji na chaja hii saa ipo huku chini. Alafu karatasi yake hii hapa, hii chaja hii AirPods, kanda yake ya kuchomeka hii hapa. Utaangalia meno haya hapa, utahakikisha inaendana na meno hapo unapokuwa unaichomeka. Baada hapo utachukua hii hapa unachomeka kwenye nini? Kwenye kichwa chako cha chaja, kwenye socket. Baada hapo utasubiri ijae, na ikishajaa utarudi kwenye kibox chako. Kila kibox kinakuwa kina manyo, kinakuwa kina manyo mbili. Kina manyo hii hapa ya smartwatch jinsi inavyotumika, lakini pia kina manyo hii hapa inayoelezea jinsi gani unaweza uka connect AirPods zako au earbuds. Kwa hiyo utaisoma manyo hii hapa, utaisoma manyo vizuri kabisa leo lugha ya Kiingereza, kwa sababu ndio ameelezea, usitupi, ndio ameelezea jinsi gani unaweza kutumia smartwatch hatua ya mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo kila kampuni inauza manyo yake ya kutumia smartwatch. Kwa hiyo utasoma hapo kwa utaratibu mwanzo hapo mpaka mwisho huko kwa maelekezo karibia yote. Geuza huku nyuma na lugha yao ya Kichina sijui. Sawa. Kwa hiyo baada ya kumeshafanya hivyo utaipitia manyo, utaipitia na kupitia na kupitia. Ukishamaliza kuipitia, kitu utakachokifanya utadownload application. Download application. Sasa ili uweze kuipata application, kujua application gani, download either Play Store au App Store kutokana na simu unayotumia. Utafungua scanner yoyote ile kwenye simu yako. Kwa hiyo hakikisha umedownload scanner. Kwa mfano scanner
simu yangu mimi, QR code nitakayotumia ni hii hapa, inaitwa QR code scanner and reader. Kwa hiyo sasa nitaifungua hiyo QR code. Hakikisha unapofanya kitendo hicho unakuwa umewasha data. Nitaifungua, put skip. Unaona? Kwa hiyo kwenye hiki kibox nitakuja kuskani hizi QR code za kwenye hii manual hapa. Unaona? Kwa hiyo moja kwa moja utakuja pale palipoandikwa open, ili ndio uende ukadownload application ambayo inaicontrol hii saa yako 8 Max. Subiri ifunguke. Moja kwa moja utaingia, kama unatumia iPhone utaingia kwenye App Store, lakini kama unatumia Android kama mimi utaingia kwenye Google Play hapa. Utakutana na app ya Fit Pro ambayo ndio app ambayo tuna connect kwenye nini? Kwenye smartwatch yetu. Kwa hiyo download application yako, na ikishamaliza kudownload utaona sasa jinsi gani tunaweza tukaunganisha simu pamoja na saa yetu.
Application yako kwa umesha download, utafungua hapa open, uta agree kawaida, uta agree while use the app. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa application yako ya Fit Pro. Unaweza kupima vitu mbalimbali, heart rating na vitu vingine vingine hapa, sleep, health habit, motion na kadhalika. Kwa hiyo kitu utakachokifanya wewe utakuja pale chini palipoandikwa set. Baada ya kubonyeza set utaiona bind device to experience more features. Utabonyeza scanner pale juu pale.
Alafu kubonyeza pale unakuja kuskani kwenye simu yako huko. Kwenye saa yako. Unabonyeza hapa chini. Haya, kodi hizo hapo utaziskani. Kisha kuja hapo Watch 8. Kisha kuja Watch 8 hapo, unaibonyeza Watch 8 hiyo, afu inaanza kuconnect yenyewe. Hapo ina try kuconnect. Bluetooth based connection completed, time settings completed, user profile zote zipo completed tayari. Manake saa yangu na yenyewe itaanza kuonyesha taarifa kama ambazo zinaonekana kwenye nani? Kwenye simu. Hata ukiangalia hapa muda kama unavyoona hapo juu ni saa 1 dakika 51. Haya, ukija huku kwenye saa yako utaamua sasa wewe uweke masaa style. Unaona saa 1 dakika 51. Kwa hiyo hapo ipo connected. Lakini pia ukitaka sasa pengine uje kama motion kutembea, hauwezi ukaseti mpaka wewe umeregister au umesign in. Ukibonyeza hapa start, wanaambia login first please. Kwa hiyo nitakuja hapa palipoandikwa mine, uta login. Ukilogin sasa, kwa kuwa wewe ikiwa ndio mara yako ya kwanza, utabonyeza pale juu kushoto palipoandikwa register. Bonyeza penye register pale, utajaza email yako hapo. Hapo utaingiza password yako, utaingiza password yako mara ya pili, utaregister. Na mpaka hapo tayari utakuwa ushafanyaje, ushajiregister kwenye hii app. Kwa hiyo sasa ukija huku kwenye motion, au kama unakimbia pengine, ukibonyeza tu start, simu yako unaweka mfukoni, basi ile motion yako ya jinsi unavyokimbia total mileage utakuwa unaiangalia kwenye simu, kutakuwa inaonekana. Sisi tumeelewana. Lakini pia unaweza ukasetia huku kwenye saa kwamba unabonyeza kwenye kiatu hapa, ukishabonyeza kwenye kiatu hapo, kuna kujump, kuna kurani. Ukishabonyeza kwenye kiatu hapo, basi inaendelea kucount. Wewe unakuwa una run tu, unakimbia unakotaka kwenda. Nadhani kwa ufupi maelekezo ni hayo tu. Yaani haina maelekezo mengi kwa sababu hivi vitu vingine utaendelea kuvi experience ambavyo utakuwa unazidi kuitumia hii saa pamoja na hii application. Lakini kitu cha muhimu zaidi kuliko vitu vyote ambacho kitakusaidia kwa 100% ni kuisoma hii guideline na kuirudia na kuirudia hii manual. Imeelezea kila kitu, jinsi ya matumizi ya hii saa, kuconnect, kudisconnect, kufanya nini. Kitu tumeelewana mpaka hapo. Kwa video hii fupi naomba niishie hapo. Asante.